Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Konde Boy Mjeshi na tunawachambulia hapa wimbo huu unaitwa Turn Up.
Yep. Okay. Turn up, turn up, turn up, turn up.
Eh bwana, Turn Up. Ngoma inasema hivi.
Konde boy call me number one.
Konde Boy call me number one. Yeye ndo number one. Hakuna mwingine.
Sasa hapa maana yake sasa nanilia akisikia hivyo
Nani? Simba.
yule huyo msanii number one.
Nani Ustaz Juma namsoma. Hapo namba msanii number one. Namba moja.
Turn up, turn up, turn up, turn up, turn up. It's your birthday. Everybody turn up, turn up.
Ngoma fulani hivi amazing sana.
Turn up, turn up, turn up.
It's your birthday.
It's your birthday. Everybody turn up.
Nanili ulisema biti ziko vizuri sana.
Okay. Jamaa ya producer ni pongezi kwake waliotengeneza mabiti kwa sababu naamini sio moja. Ni tofauti tofauti, maana nimemsikia mle, nimemsikia nani yule Aba nimemsikia.
Aba.
Kwa hiyo unaona wapo tofauti tofauti na wengine pia aliweza aliorodhesha pale kwenye page yake ya Instagram ambao amehusika kutengeneza hii albamu yake.
Okay. Sawa kabisa.
When I wake up in the morning, every day another day, I can't stop to thank you for life.
Kwamba nataka kuamka asubuhi kila siku kwa sababu
Kristo
na siwezi kuacha kumshukuru Mungu kwa maisha anaonipatia kila siku.
ya, kabisa. Kweli.
Napoamka asubuhi Bwana, mshukuru Mungu.
Pale anapoamka asubuhi kila siku kila siku na lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu. Ni Harmonize na turn up yake akiendelea kutuonyesha, kutupa vionjo na ladha na muziki mzuri kutoka kwenye albamu yake ya High School Turn Up.
Yeah.
Life. 'Cause we just live and die one day in today. Nobody knows tomorrow in the light.
Hiyo ni kweli kabisa. Tunaishi mara moja tu na kufa ni mara moja.
Mara moja na kuna anayejua kesho. Mbona karudia kwenye wimbo wa dunia na usia kwamba kuna anayejua kesho, tuishi kwa upendo. Na hapa tena turn up.
Yaani hiyo ni kauli mbiu kwamba Bwana tunatakiwa tuishi kwa kukumbuka kwamba Bwana tunaweza kufa leo au kesho, hamna anayejua.
Okay.
Anasema kwamba Bwana tunaishi mara moja, lakini vile vile tunakufa mara moja hata leo, kwa sababu hakuna anayejua kesho.
Ya kabisa. Huyo ni Harmonize kwenye ngoma ya Turn Up.
Acha kabisa mwanangu, acha kabisa. Hey, ngoma gani tena hii jamani, mtaje tena
I wish to see you face to face. I just wanna thank you for the bless. Then I
kwamba oh Lord, natamani nikuone, nikushukuru kwa hizi baraka unazonipa.
Na kuone uso kwa uso kwa baraka ulizonipa kabisa.
Harmonize huyo.
wanna tell you what I'm facing my life.
Na vitu vyote ambavyo nakutana navyo kwenye maisha yangu vyote, nataka nikutane na wewe uso kwa uso.
Akuelezee.
Natamani nikutane na wewe uso kwa uso, Mwenyezi Mungu, ili niweze kukuelezea.
Kabisa. Sawa sawa.
But I just remember, you know me better than I know myself.
Lakini najua kwamba nakumbuka wewe unanijua kuliko mimi ninavyojijua mwenyewe. Unavyojua maisha, ninavyojijua maisha yangu mimi, wewe Mwenyezi Mungu unanijua zaidi.
Zaidi.
So many times I did you wrong, but you never ever leave me alone.
Kila siku,
Nakukosea sana Mwenyezi Mungu, lakini hujawahi kuniacha peke yangu.
lakini hujawahi kuniacha. Harmonize sasa hivi pia na yeye anaonekana nyimbo nyingi sana za kumshukuru Mungu.
Ya, si ni kitu kikubwa sana, ndio kitu pekee tunachoambiwa. Ndio maana kuna watu wengine wanasema kwamba hadi kuimba nyimbo hizi za kawaida ni nitakiwa uimbe nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kwa hiyo naye pia anakumbushia kwa sababu Mungu ni mkuu wa vyote.
Kweli.
Yep.
Even if I win, I lose, I must thank you, 'cause I know I'm not alone. Take away my
Yeah, nishinde, nikoswe, lakini matokeo yote ni kushukuru kwa sababu najua siko peke yangu.
Poteze. Kwa hiyo nikushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ya siko peke yangu, wewe upo na mimi. I'm not alone. Niko na wewe.
pain, give me that champagne. Oh, just for the blessing, I want to turn
Bwana, acha tu nijipongeze kwa mashampagne kwa sababu ya baraka zako unazonipa.
Kwa champagne.
So turn up.
Yep, turn up, turn up, turn up, turn up. It's your birthday, turn up.
Harmonize.
up, turn up, turn up, turn up, turn up. It's your birthday. Everybody
Sema ngoma yake ametulia mwanangu.
Katule, yani mimi na pongezi kwenda kwa producer. Producer anafanya vizuri.
Producer.
Mabiti amekaa.
want you to turn up, turn up.
Kweli kabisa. Kwa sababu kama producer angekuwa mzembe, sidhani kama ingenani.
Tungeona mambo ya ajabu ajabu hapo mabiti.
Hiyo ni kweli kabisa.
It's your birthday.
Anasemaje?
Oh, daddy, I can't make you happy every day.
Kweli kabisa kwamba babangu siwezi kukufanya uwe na furaha kila siku.
Oh, daddy. Yep.
Oh, mommy, I Make you proud one day.
Siku moja mama nitakufurahisha.
Utajivunia. Kama mpaka si bado mama hajaanza kujivunia. Hamna.
Labda siku moja atamfanya awe proud more.
Anafanya kitu labda kuna vitu vingine ambavyo anafanya vinamchukiza mama. Kwa hiyo anasema mbona mwanangu unafanya hiki, kwamba mama ipo siku utakufurahisha hicho kitu unachokililia kila siku utakufurahisha.
Siku moja atakufurahisha.
So many things for me you've been through. I could do everything
Napitia vitu vingi sana.
Umepitia vitu vingi sana kwa ajili yangu.
for you. Special memory you used to sacrifice your love for me.
Kwamba Bwana, kumbukumbu nzuri ambayo mimi ninayo, ulijitoa maisha yako kwa ajili yangu.
Ulijitoa mhanga kwa ajili yangu mimi mwanao niendelee kuenjoy maisha mama.
Me today wanna party like end of the world. Buy to everyone everything I afford.
Sawa?
Rest in peace for my brother, my sister, we lost hope
Ya kweli.
Kwa
Mbeya wote hao.
wanani?
Anasema kwamba rest in peace.
Anaombea ndugu na jamaa, kaka dada ambao ushawapoteza, na Mwenyezi Mungu arehemu.
to see again. Oh, wishing peace for everyone
Siku moja tutasi see you again.
Tutaonana tena.
No, ndo see you again.
Again, see you again. Hicho ni kizungu. Huyo ni Konde Boy, eh? Anogolai, see you again. Yaani kizungu fulani cha Kinigeria.
Maledo.
Maledo. Nini olo maledo.
Si ndo maladies alisema.
Malede, maledo. Nigeria fulani. Sio ni Mnigeria mshikaji.
Ah, mama yake.
Mama yake Nigeria sana, maana tena anakuwa anaimba ile anogo see you again.
out there in the prison. 'Cause I know how it's been. Oh,
Kwamba wote ambao mko magerezani huko naombea sana kwa sababu najua jinsi gani nauma.
Magerezani.
How much to pay no.
Pain. How is the pain of
body blow that candlelight. Excited for the cake tonight. Where's my baby? Please hold me tight. Oh, just for the blessing I want to turn up.
tono tono.
Of course ni ngoma fulani hivi kali sana.
Ngoma kali sana, anatia moyo watu ambao wako magerezani, vitu najua kiasi gani ni jinsi gani ina pain, inauma, ina pain.
Mimi nimeelewa.
Si wageno anogo lazima tutoboe. Kiingereza kimenyoka, kimekaa mahali pake
Anasema jamaa ngoma zake anasema yeye ndo msanii wa pekee ambaye anaimbaga nyimbo za Kiingereza na zinahiti.
na zinatembea hadi vijijini, unaambiwa hadi mababu wanasikiliza ngoma ya Kiingereza. Watu wanamkosoa wanasema kama Kiingereza kipi hicho? Agonolai au Kiingereza gani unachokiongelea Harmonize? Lakini Harmonize anajitahidi sana, Kiingereza iko vizuri, anaimba na ngoma zinaeleweka.
Lakini Harmonize anaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo unajua ile albamu ya kwanza walimchekaga sana.
Asante turn up.
Oh, umetoa Kiingereza, umebuma. Na hii tena ametoa Kiingereza.
Anatoa tena Kiingereza. Na yeye sasa ashashauri watu wasanii wa Tanzania waimbe nyimbo za Kiingereza, wasiogope, wafike mbali.
Wafike mbali.